Naachia albamu yangu in February, which is Afro East. Trust me, inaenda kuwa album ambayo itakuwa katika history, and the reason why nafanya hii album ni kama kuconnect East Africa music and West Africa music. Itakuwa ni more collaborations kuliko single zangu mimi mwenyewe peke yangu, kwa sababu unachojaribu kufanya ni kuona tunawezaje kuwakutanisha wasanii wa East Africa na wasanii wa West Africa, Jamaica na America pia kwa pamoja katika album moja. So inaenda kuwa album tofauti, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu naamini records ambazo ziko ndani watu wazipenda. Kuna wasanii wengi sana. Trust me, ni album ambayo itakuwa na wasanii wengi kuliko yote ambayo imewahi kutokea Tanzania. So I'm proud of my team, I'm proud of myself. Tumekuwa tukiwork so hard mpaka sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kabisa kufanya mixing pamoja na mastering, lakini kama nilivyokuambia kwamba Bana ni kama familia, so familia yangu yote, wasanii wote ambao nahisi kabisa kwamba huyu yuko close na Harmonize atakuwepo katika albamu yangu. Kwa sababu gani? Sio kwamba siwezi kufanya album mimi mwenyewe, naweza na zitakuwepo albamu ambazo sitomshirikisha mtu yoyote, lakini kwa sababu hii ni albamu yangu ya kwanza, very very special, nitahakikisha kwamba familia yangu yote inahusika. Yani kama okay, naweza nikasema ni kama siku ya harusi yako ukiwa unaoa, lazima rafiki, bro, mjomba, shangazi wote wafanye nini, wawepo. So this album is too special, that's why I'm bringing everyone on this album.
Sawa, hapo hapo kwenye Burnaboy inasemekana kwamba kuna video mtashuti hivi karibuni na Burna atakuja Bongo na utamtembeza kidogo hata kwenye vivutio vya kitalii nini.
Sasa hiyo ni siri kwa sababu Burnaboy ni mfanyabiashara. Hata mimi leo nikitoka hapa nikienda Kenya, Kenya ni sehemu yangu ya biashara, au Burundi sehemu yangu ya biashara, au Mwanza sehemu yangu ya biashara. So siwezi nikasema naenda Mwanza sio kibiashara nikatangaza, kwa sababu inakuwa sio nzuri, kwa sababu naweza nikaenda nikaenjoy, lakini nikawa tu ni private road, sijui kama nipo, lakini ukitangaza kidogo kibiashara inakuwa sio nzuri. So of course tuko katika plan za kushoot videos na sio moja, kwa sababu mimi na Burna Boy hatuna nyimbo moja, tuna nyimbo tofauti tofauti. As I told you, is my family. So far kuna nyimbo kama nne ambazo mimi na Burna Boy tumefanya.
Okay, of course pale tukizungumzia album ya Afro umesema umezungumza kuna watu wengi ambao wanashiriki collab na vitu kama hivyo.
Afro East.
Vipi kuhusiana na ALIKIBA Kibongo Bongo?
Well, nikwambie kitu kimoja, mimi ni msanii and naweza kufanya collab na msanii yote. Mimi I don't have any problem. That's why I said Konde Boy for everybody. Kwa sababu naamini kitu pekee ambacho kinafanya mziki wa West Africa unafika mbali sana ni ushirikiano. Na tukiwa tutambua kwamba msanii kufanya vizuri ni bahati tu. Unaweza ukaja ukafanya vizuri mwaka huu, mwakani mwenzako akafanya vizuri, mwaka kesho mwenzako akafanya vizuri. Hivyo ni vitu vya kawaida. As long as kwamba brand yako iko pale, hakikisha tu kwamba brand yako haidamagiki.
Ladies and gentlemen, if you could make your way through to the lunch area, it's in our main restaurant, Mchanga Restaurant, please.
So wenzetu, kwa mfano, mfano mdogo tu, mwaka 2016 Nigeria, msanii bora ambaye alikuwa anafanya vizuri alikuwa ni Tekno.
Lunch is ready to be served. If you could make your way, please. Thank you.
Davido yuko pale, Wizkid yuko pale, wasanii wengine wako pale, lakini Tekno akafanya vizuri sana. Ifika 2017 Kizz Daniel akafanya vizuri sana. Lakini ifika mwaka 2018 Burna Boy akafanya vizuri mpaka 2019.
Hello. Wale waandishi ambao wameandaliwa kwa ajili ya interview tunaomba msogee mbele.
So wenzetu wanashirikiana sana, lakini katika shows za Burna Boy unaona kina Davido, kina Wizkid wanashow wote.
Waandishi ambao mliandaliwa kwa ajili ya interview tunaomba msogee mbele.
So wenzetu wanashirikiana sana, wanafanya kazi pamoja. So naamini kabisa silaha pekee ambayo itafanya muziki wetu ufike mbali ni kushirikiana wasanii kwa wasanii.
Waandishi wote ambao mliandaliwa kwa ajili ya kufanya interview tunaomba msogee mbele.
Ndio maana kama umekuwa ukichunguza hapa kati, najaribu kuchange huo mtazamo na kushiriki katika kazi za wasanii wenzangu tofauti tofauti, kuwa karibu na wasanii wenzangu tofauti tofauti, kwa sababu mimi naamini najifunza kupitia watu ambao wamenitangulia, lakini hata watu ambao wamenikuta. Sio tu kwa sababu eti wewe mimi nimeanza basi okay, leo aje mtu let's say mtu kama Whozu ambaye ametoka mwaka juzi au mwaka jana nimuone kama you are nothing. No, najifunza vitu kupitia yeye pia, kwa sababu yeye ametoka, anaweza kaja na vision mpya ambayo mimi ikanisaidia. So tukifanya kazi kwa pamoja, tukishirikiana, industry tunafika mbali sana. Alafu tutambue tu kwamba sisi East Africa tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, kwa sababu sisi tuna nchi kama 6 au 7 ambazo tunazungumza lugha moja tu ya Kiswahili. So in that point kwamba ukienda popote, iwe London, iwe Europe, iwe wapi, lazima sisi tutakuwa tunakuwa na crowd kubwa kuliko Nigeria au Ghana, kwa sababu wao wanazungumza lugha tofauti tofauti, lakini sisi tuna nchi 7 ambazo zinazungumza lugha hii moja. Lakini naamini kitu pekee ambacho kinatufanya tusifikie malengo yetu au matarajio yetu ni kuto kushirikiana kufanya kazi pamoja. So tukishirikiana kila kitu kinawezekana.
Tumalizie ya msanii Mr Nice anapozungumza kwamba umesample ile beat ya wimbo wako mpya.
Hiyo ni management issue.
Inatosha.
Maisha ni giza,
Yana vikwazo vingi, yana mateso makali, lakini yana giza pia. Lakini giza linapokaribia, basi nuru yako pia inaangaza. Ni muda wa kusimama, kuinuka bila woga. Unabidi uchomoze, ukae juu ulipohitajika kukaa. Naitwa Suge.